Kwa upande wa usambazaji umeme vijijini, napenda nipongeze sana serikali, imefanya kazi kubwa. Mwaka 2015 tulikuwa na vijiji 2018 tu vilivyokuwa na umeme. Lakini kufikia leo ninapoongea tuna vijiji 8102 vikiwa vina umeme. Maana yake tumeongeza vijiji vipya asilimia 480, zaidi ya asilimia 100. Ni kazi kubwa imefanyika, Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa. Hatukuwa na wilaya ambazo zilikuwa na umeme kamilifu, lakini napoongea hapa tuna takriban wilaya 10 zikiwa zina vijiji vyote vimejaa umeme. Kazi iliyobaki kwenye wilaya hizo ni kupeleka kwenye vitongoji. Kuna wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Madaba ambapo ni halmashauri, wilaya ya Mafia, lakini na wilaya mbalimbali. Na katika baadhi ya vijiji, katika baadhi ya wilaya tunakamilisha upelekaji wa umeme. Vijiji ambavyo vimesalia kupelekewa umeme kufikia mwezi Desemba mwakani, ni matarajio yetu asilimia 80 vitakamilika. Kufikia Desemba tutafikisha vijiji 10,446. Vitabaki vijiji 1822 ambavyo tutapelekea umeme kuanzia Januari mpaka mwezi Juni mwaka 2021. Kwa hiyo mwaka 2021 Juni vijiji vyote vya Tanzania bara vitakuwa vimefikiwa na umeme. Na hapa Chato tulikuwa tuna vijiji 115. Vijiji 109 vina umeme. Bado vijiji 6 ambavyo tunavipelekea umeme. Ni matumaini yetu kufikia mwisho wa mwezi Desemba navyo vitakuwa vimeshapelekewa umeme na kuungana wilaya nyingine ambazo zimeshakamilisha vijiji vyake kupatiwa umeme. Kwa ujumla wake hali ni nzuri, serikali inaendelea kutenga fedha ili kukamilisha vijiji ambavyo bado havijapelekewa umeme. Kwa hiyo kwa ujumla tumepeleka asilimia kwa sasa hivi 70 ya vijiji ambavyo vimeshapelekewa umeme dhidi ya vijiji ambavyo havijapelekewa umeme. Na kwa nchi za Afrika Mashariki Tanzania tunaongoza. Kwa Afrika sisi ni wa pili kufuatiwa na South Africa ambayo inaongoza, lakini nchi nyingine tuko mbele zaidi. Kiulimwengu tunaendelea kusonga mbele. Ni matumaini yetu mpaka miradi ikamilike mwezi Juni mwaka 2021 tutakuwa na hali nzuri sana na nafasi nzuri sana kitaifa kwenye kupeleka umeme vijijini.